Hospitali. Ile ukufia hospitali leo hii yuko salama kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Wacha akupee ushuhuda yeye mwenyewe mahali ametoka.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi kwa majina naitwa Beatrice Kenyambi. Kenyambi ni mzee wangu, ni Mkisii mimi, lakini mi ni Mjaluo. Dada ametutoa mbali, niseme kwa familia yetu ametutoa mbali. Sisi hatukukuwa kama watu, tulikuwa tumeishia Nairobi, hakuna kazi, hakuna nyumba, ni mateso tu. Mtoto naye ni shida. Nikapata mimba ya kwanza, nilikuwa kwa kanisa, tulikuwa huko juu, tulikuwa bado hapa, tulikuwa kwa ile kanisa ya juu. Akaniambia usiende nyumbani. Sasa shida ilikuwa mingi, ikabidi mzee akaniambia waenda nyumbani ndio at least nitapata hata ya rent. Wewe ukaa nyumbani. Kukaa nyumbani nikakaa. Mimba ya kwanza ikatoka. Kutoka kitu yenye ilinishangaza ni moja. Placenta ilikaa kwa tumbo yangu 4 days. Nilikuwa hospitali ilikuwa inaitwa Nyamache, ikabidi walete daktari mkubwa kutoka Kisii. Kukuja akasema imekataa, imekatika. Kukumbuka nilikumbuka tu mchungaji na nikamwambia mzee wangu tupigie tu Geoffrey. Alipiga ya kwanza akushika, ikabidi tutume message. Dada alimwambia nitakuombea. Aliomba siku ya tano tumbo ilikuwa imefura, nilikuwa nasikia uchungu. Siku ya tano placenta ilitoka mwenyewe nikishafika kwa nyumba. Cause bill ilikuwa mingi, ungekuwa ukae hospitali. Nilielezea watu wakuamini, nikawaambia ni Mungu tu. Cause placenta ikikaa kwa tumbo 4 days inakuanga unakufa. Tumbo imefura unakufa. Nikapata mimba ya pili. Pata mimba ya pili ndio huyu sasa mtoto. Akaniambia usiende nyumbani. Hiyo sasa nilitii. Nikasema sitaenda. Nikazalia hapa, lakini damu ilikuwa kidogo. Akaniambia usijali utazaa. Nilizaa. Tena akatufungulia njia, mzee akapata kazi kidogo, hata kama sio nini lakini ni kidogo. Tukajenga nyumba. Walisema hatutajenga, sisi tutabaki tu huko Nairobi, lakini tumejenga. Dadi imebaki kidogo, nimeweka mlango, imebaki tu kuingia. Nashukuru Mungu upenye amenitoa. Siwezi sema, hata siwezi dharau. Hata ukiniambia kitu juu ya dad nakwambia hapo tena mimi tena sio rafiki yako, hapo tuachane. Cause penye ametutoa na mzee wangu alikuwa hivyo. Hadi watu wako wakasema tuko na ukimwi, sijui nini, vitu mingi. But penye ametutoa, amefanya saizi naweza sema ndio ile boma yangu, na nashukuru na aliombea ndoa yetu, hatuachani. Ha?
Amen. Is a true testimony. Siku moja nikiwa naomba, nilikuwa mlimani, nilikuwa nimeenda mlimani, nikawa ninamuombea tu, nikasikia sauti inaniambia mkumbuke tu. Niliombea dada wa bwana yake akiwa watoto, peleka hii mizigo huko. Wakati ambapo ninakumbuka vizuri, bwana yake akanipigia simu, lakini wakati nilipoona placenta imebaki, ilibidi nitume roho kutoka Nairobi mpaka kwa placenta. Nikaambia Mungu, hiyo placenta unaijua, enda uikate akienda nyumbani na madaktari wasipate hiyo pesa. Walai, na hivyo ndivyo Mungu aliniambia, nimemaliza ile kazi ulinituma. Hivyo ndivyo niliamini Mungu ananipenda. Wangapi waliona nilisimamisha mvua? Wangapi waliamini kusimamisha mvua peke yake? Huyo jamaa wachana naye. Nimepita mahali nikasikia mchungaji mmoja alisimamisha mvua Njenga, na ilikuwa imefika hapa mpaka ikapiga rainbow ngapi? Hapo ndio amini Mungu ananipenda. Ilipiga rainbow zote. Na ninauliza Mungu, unaileta? Baba ananiambia nilikuambia sileti mvua, ninakuheshimu nabii wangu. Wewe ni kama Elia. Nikamwambia asante Jehova. Sisi hatufanyi kazi ya uchungaji na government. Sisi tunafanya kazi ya uchungaji na Baba yetu aliye mbinguni. Na sitawahi fanya uchungaji na government. Hata government ikuje kuangalia napeleka sadaka wapi, napeleka wapi. Sadaka ambayo mnayoitoa inasaidia watu ambaye hawajiwezi na inasaidia mikono ya mtume kwenda kuhubiri injili kwa watu ambao haijawafikia. Sadaka mlitoa, mliona nini? Nimefanya crusade zingine. Nimefanya crusade with More than 27,000. Kakrusedi kadogo tu. Sasa tuko na crusade ingine hapo hapo mahali tulikuwa tena chini yake, tunaangalia kwa barabara, mwambie wajipange, ninakuja. Hadi kuna kanisa hapo karibu, mwambie wajipange, ninakuja tena. Nakuja kama minyoo. Sema amen. Keti mwanangu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kati. Haleluya.
Oh, asante Yesu, jina lako lihimidiwe na upewe sifa. Asante kwa umbali huu, ni wewe Bwana. Kwa uwezo wangu singefika.
Zinatembea. Leo sikia hiyo joto iko nakuja hapo. Hiyo joto ndio yako. Ubarikiwe nayo, uinuliwe nayo, utembee nayo, ulale nayo, uishi nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona mzee anakutoroka, sio kupenda kwake. Uko na spidi mbaya kumliko, unakula ugali mingi. Sema amen. Haujawahi olewa na kisirani? Wewe mwanaume hujawahi oa kisirani? Anakuambia sijatosheka. Kaka hapo kidogo. Ndugu yangu nakaa na ulimi imeisha. Wapi makofi ya walio wakubwa mahali hapa? Wapi makofi ya watu wamebarikiwa? Wewe uko hapa umewaka, anakuambia niaje, unamwambia ngoja kidogo, nimechoka leo. Tena kesho hivyo hivyo. Huyu mtu anaweza kosa kwenda nje, si ataenda tu. Ndio maana mipango ya kando ni mingi. Mpango wa kando wanatutoa socks. Huyu ako na nyumba akutoa socks. Unajua ukifika kwa mpango wa kando kiatu ushatolewa kwa mlango, imetupanishwa na huko. Anaficha viatu ndio usitoke mapema. Mpango wa kando ni wabaya. Watakutoa viatu wanaficha ama wanaweka ndani ya maji. Ndio masaa unaamua kwenda kwambia viatu iko kwa maji. Utaenda wapi na viatu iko kwa maji? Hujawahi enda wewe sema ati mpango wa kando iko. Mpango wa kando anaweza kutoa nguo na aziweke zote kwa maji. Sasa ile unaamuka unataka kurudi kwako, nguo zote ziko kwa maji, viatu kwa maji, hata ukicheza na wewe mwenyewe akuweke kwa maji. Hata wewe mwenyewe mwanaume ukicheza na wewe kwa maji. Kitambo ukauke, wewe unafikiri umeenda kuoga, ukirudi nguo zote amefua, sio kwa hanga. Na ameanika nje watu wanaona, na wewe ni mpango wa kando, na ameanika nje ya ploti. Alafu hii nguo kwa ploti kuna mtu anakujua. Wataletwa wote wajue, sio unabii, sio ya unabii. Hiyo ni live direct. Nguo yako mbona inaanikwa kwa ploti ya mama Kenywa? Na wewe unaishi kwa ploti ya mama Brenda. Na mbona nguo yako kwa mama Kenywa? Kumbe ile mlango imeandikwa hapo ndio umeolewa mpango wa kando. Ndio maana sitaki mchezo. Bwana apewe sifa. Niaje? Mambo. Kiona msichana ameanza kukusalimia kwa message ni aje? Mambo. Kataa kuwa rudi atakuoa. Kiona mtu anajua wewe ni pastor anakutumia kwa message. Mambo. Hai. Umeamuka kabla ujibu ile message ameleta ingine. Chunga utaenda. Hata niliona tu ka message kamekuja kutuma message hiyo kitu. We, ile message inaweza leta balaa. Na ngoja ya kwanza nikasikia mwingine ya kwanza hai, nikasema hai tu. Umeshindaje? Nimeshinda vyema. Unatakaje? Sitaki kitu. Hadi unitaki mimi? Nikajua kumeloka. Nikajua sasa hapa mbele ni maneno mengine. Nikamwambia sikutaki lakini nakupenda tu. Aje sasa unanipenda na unionyeshi? Nataka nikuonyeshe aje. Si ukuje unipee busu. Busu nikafikiri ni pusi. Kumbe busu kwa Kiingereza ni kulikis. Nenda nenda sasa na watuma milimani mabondeni, kuna watu ambao wamefungwa, muwalete waokolewe. Nenda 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 sasa na watuma milimani mabondeni, kuna watu ambao Wa ukuli. Oh, nenda, nenda, nenda. Wapi Baba? Inua mikono yako namna hii. Inua mikono yako sasa namna hii. Haya, fanya namna hii. Fanya ilete hewa namna hii hapa juu. Fanya ilete hewa namna hii. Fanya hivyo ni kwenda tunaenda. Fanya hivyo ni kwenda tunaenda. Fanya hivyo tunaendea injili. Fanya hivyo tunaendea injili. Fanya hivyo tunaendea injili. Fanya hivyo nataka ufanye mpaka injili ifike. Fanya hivyo tunaendea injili. Fanya hivyo tunaendea injili. Fanya mpaka usikie mikono inawaka moto, wachawi wanapigwa. Fanya hivyo tunaendea injili. Fanya hivyo tunaendea injili. Fanya hivyo tunaendea injili. Sijasikia moto inapita. Fanya hivyo tunaendea injili. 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 Injili ya Baba iwake moto. Fanya hivyo tena kwa uchungu. Fanya kama uko na hasira. Fanya hivyo tunaiendea injili. Tunaendea injili ya Yesu. Tunaiendea injili ya Yesu. Tunaiendea injili ya Yesu. Fanya hivyo injili iende. Ende na hiyo injili. Fanya hivyo tunaendea injili ya Yesu. Injili ya Yesu wake moto. Injili ya Yesu wake moto. Makoro kwa tenge wake moto. Injili ya Yesu wake moto. Injili ya Yesu wake moto. Injili ya Yesu tembea. Waliokutumia laana yao wanakimbia sasa. Waliokutumia laana, injili ya Yesu inawachoma. Injili ya Yesu inawachoma. Jaya, jaya, jaya. Piga, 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 piga. Piga namna hiyo. Injili wake moto. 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 Injili wake hivyo. Injili wake hivyo. Injili wake hivyo. Injili wake moto. Nataka kuona hiyo mikono. Nimeweka baa kwa simu. Nakamata huyo mchawi. Fanya, fanya moto ndio hiyo. Moto ndio kwa mikono. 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 Injili inaenda moto. Injili inaenda moto. Hiyo unabii. Enda mkahubiri. Enda mkahubiri. Enda mkahubiri. Magari zenu zikuje. Magari zenu zikuje. Magari zenu zikuje. Nyota zenu ndio hizo. Ndio hizo nyota. Waliwalaani. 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 Enda na hizo nyota. Enda nazo ni zenu. Enda nazo ni zenu. Tembea kwa unabii. Tembea kwa unabii. Tembea kwa unabii. Tembea kwa unabii. Hapa ukikaa unabii kuongoza. Hapa ukikaa unapiga, piga, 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 piga. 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 Piga, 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 piga. Sio kusudi naona. Sio kusudi naona. Ndoa walichukua, nyumba walichukua. Sio kusudi, sio kusudi, sio kusudi. Tetemesha anga, tetemesha anga. Wewe fungua ndoa yako, nyumba yako. My Father, piga magoti. Baba la Yesu, jina la Yesu linawaka. Jina la Yesu ni moto. Jina la Yesu ni moto. Laana walikutumia, laana za boma, laana za ndoa, watoke mbio, wachawi watoke. Tetemesha, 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 tetemesha anga, tetemesha anga, tetemesha anga. Anga ya wachawi, anga ya waganga inapigwa, inapigwa, inapigwa. Fungua hiyo, fungua hiyo. Rapa pa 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 pa. Mai, mai, mai. Toa laana za watoto wamekufa, watoto wamekufa, yule mwingine wakaua, na huyo wamemkujia, wale wengine kazi, wakasema wafanye kazi. Toa, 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 toa. In the name of Jesus, waliokoroga, waliokutesa, waliokuwa na ufai, toka in Jesus name, toka in Jesus name, toka in Jesus name, toka in Jesus name, toka, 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 pata ndoa, pata ndoa, pata ndoa, pata nyumba, pata nyumba, pata nyumba walichokunyang'anya, waliokunyang'anya ndoa, wanachomeka sasa, wanachomeka sasa, moto yao ndio hiyo, moto yao ndio hiyo, funguliwa, kibali yako ndio hiyo, funguliwa hiyo, funguliwa hiyo tena, funguliwa hiyo tena, funguliwa tena, ianze kuhama, hizo zinahama, hizo zinahama, hizo zinahama, zinachomeka, zinahama kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, piga, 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 enda mchukue, mchukue hiyo, enda ukapate ndoa, enda ukapate ndoa, piga hiyo, piga hiyo, piga hiyo, piga, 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 fire, fire, piga moto, piga hiyo moto, Nenda mfunguliwe, nenda mfunguliwe, funguliwa, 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 moto ya kufunguliwa, moto ya kufunguliwa, moto ya kufunguliwa, mfunguliwe, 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 madharau, kuchukiwa, kukataliwa, fungua, makataliwa, kufunguliwa, nenda mkafunguliwe, nenda mkafunguliwe, nenda mkafunguliwe, nenda mkafunguliwe. Fire, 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 fire tuba, fire, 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 fire. In Jesus' name, in Jesus' name,